Lakini kwa sasa tuende tukafanye hii kazi kwenye maeneo ambayo tumepangiwa. Sasa wito wangu kwenu ni kuvitunza hivi vifaa. Leo tunawapa kwa idadi tuliowapa, tuje tuvikute hivyo. Na kwenye kuvitunza manake nini? Vitunzwe viendelee kufanya kazi. Lazima muwe mnafanya mawasiliano. Na kwa hili kwa uongozi wa baraza, mwenyekiti na katibu, mnatakiwa muwe mna taratibu ya kuvifuatilia hivi vifaa na kuona kwamba hawa watu wanaendelea. Na sisi kama viongozi wa wilaya na baraza la mji la wilaya Kati tutapita kuona kwamba kweli vijana wamefundishwa, wamejiajiri na wameanza kupata matunda ya kile ambacho serikali imewajalia.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia rais wetu wa Zanzibar kwa kutupatia fursa hii kama sisi vijana, na fursa hii ilikuwa ni kwa ajili ya vijana, programu ya vijana ikaitwa programu ya vijana hii fursa. Kwa maana tunashukuru Mungu kwa kutuwezesha rais wetu wa Zanzibar, na azidi kuwajali vijana wetu.
Tunashukuru kwa kuwezeshwa na tumejua, tumeenda kipindi kifupi tu, lakini hatukutarajia kama tutaweza, na tunaweza, na vifaa tushapewa na tupo tayari kuviendeleza kwa vile tulivyojikusudia. Tumejipanga na tunaweza. Kwa hiyo tunatoa shukurani, tunasema asante kwa kijumla, pamoja kwa niaba na wenzangu wote tuliopata mafunzo.